الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Dr. Islam nataka asikilize vizuri kama msikilizaji. Nataka tumfuatilie huyu muulizaji wa pili aliyeuliza. Muulizaji wa pili aliuliza swali liko wazi. Anasema,
Naam Sheikh, swali langu mimi hapa mjini Tanga, hapa kwetu Tanga, kuna jamaa wanajinasibisha na manhaji ya wema waliopita, yani salaf, na wanazungumza kwamba haifai kuchukua elimu kwa sheikh fulani wala chochote kile, wanasema wazi, na wameegemeza maneno haya kwa mwanachuoni Ibn Sirin. Maneno haya si katika kuifuata haki. Swali langu liko hapa. Kuna watu wanaojinasibisha na sunna hapa mjini kwetu Tanga, lakini unasema haifai kumsikiliza shekhe fulani, lakini pia haifai kuchukua chochote katika elimu yake. Je, maneno haya si katika kuifahamu haki, yani kuchukua haki?
Lakini maana ya swali lile, muulizaji alitaka kujua hukumu ya mtu kukatazwa kumsikiliza shekhe fulani au shekhe fulani. Je, kitendo hicho sio katika kuizuia haki kumsikiliza? Na hao watu wanaojinasibu, maana nitaje kuna watu wanajinasibu na salaf, ndio wanaowakataza watu wasimsikilize shekhe fulani na shekhe fulani na wasichukue chochote kutoka kwake. Vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza, wasimsikilize shekhe fulani na shekhe fulani, na pia wasichukue chochote kutoka kwake. Na hoja yao hao wanaokataza, hao wanaojiita salaf, hoja yao ni kauli ya Imamu Ibn Sirin pale aliposema, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, basi angalieni mnaichukua dini yenu kutoka kwa nani? Muulizaji aliuliza hivyo. Swali lake lilikuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, anataka kujua hukumu ya wale wanaowakataza watu wasiwasikilize baadhi ya mashekhe. Msimsikilize shekhe fulani, msimsikilize shekhe fulani. Alafu kipengele cha pili, wala msichukue kitu chochote kutoka kwake. Nadhani nimeeleweka hapo. Lakini katika kulithibitisha hili kwamba hata yeye mwenyewe wakati akilirudia swali la muulizaji akasema, kadhalika ahadul ikhwa ametuuliza hili swali, iwapo kuna mtu ambaye amesema usimsikilize shekhe fulani na usimsikilize shekhe fulani. Kwa masala yako katika kusikiliza, kwenda kumsikiliza shekhe fulani na shekhe fulani, shekhe fulani atoa muhadhara mahali fulani, wenda unamsikiliza. Shekhe fulani ana darsa mahali fulani, wenda unasikiliza. Shekhe fulani ametoa darasa kwa YouTube, waingie wafungua wasikiliza. Mnanielewa? Muulizaji auliza kuhusu kuwasikiliza baadhi ya mashekhe, kwamba kuna watu wanakataza, kuna baadhi ya mashekhe wasisikilizwe, lakini akaongeza chumvi. Yule muulizaji akaongeza chumvi juu yake, akatia na uongo kwamba pia wanasema kwamba msichukue chochote kutoka kwa hao mashekhe. Hili la kwanza hili ndiyo manhaji ya Ahli Sunnah wal Jamaa, kwamba iwapo huyo shekhe anayezungumza ni mtu anayejulikana kuwa ni munharif, ni mtu aliyepotoka, aliyepinda, tutamjua, kwa hivyo haifai kumsikiliza. Au ni mtu ambaye ni majhulul hal, hatujui hali yake, Ni mtu wa sawa sawa au si wa sawa sawa, pia haifai kumsikiliza mtu huyo. Hiyo ndio njia sawa sawa. Kama ni mtu ambaye ni mustaqim, tafsili kwa hapo yuko sawa sawa na ni mtu manhaji yake inafahamika, basi si sawa kuwazuia watu kwenda kumsikiliza. Alitakiwa alijibu swali hili kwa mfumo huu. Hiki kipengele cha pili kwamba hawa jamaa pia wanasema kwamba haifai kuchukua chochote kutoka kwake, haya maneno ya uongo, kwa sababu sisi hatujasema maneno haya. Sisi tunachokubali haki itakapokujia kutoka kwa yoyote katika walimwengu ikubali. Hayo ndio madhehebu yetu na ndio msimamo wetu. Sasa yeye akaliumba lile swali lote pap, akalifanya moja, alafu akapiga kombora lake pale. Na hii sio sawa. Akayafanya maswali mawili kuwa ni moja, alafu akayachukua maneno ya wanawazuoni wanaozungumzia kipengele cha pili kuwa ndio hoja yake katika yote yale. Ukimgusa hapa, mimi sijasema hivyo, mimi nilikuwa nasema muhadhara tangu mwanzo ulikuwa hivi na hivi. Kwani yule aliyeuliza kuhusu masala ya watu kuwasikiliza mashekh ulimjibu vipi? Yafaa haifai? Haya, tuonyeshe katika muhadhara wako pale kwamba wewe ulisemaje. Kwa hiyo muulizaji alitaka kujua hukumu ya kitendo kinachofanywa na baadhi ya watu wanaojinasibisha na salaf cha kuwakataza watu kuwasikiliza baadhi ya mashekhe. Wala sio swala la kukubali haki na kutokuikubali, kuchukua elimu na kutokuchukua. Na masala haya kwa wasomi wa elimu ya dini ni masala ambayo yana tofauti katika naui yake na majibu yake pia vile vile, na hukumu yake inakuwa iko tofauti. Sasa yeye alipokuja kujibu akasema maneno yafuatayo, anawaambia wale watu walio mbele yake pale.
Na hasilu aljawab ikhwani ni kwamba alibra sio kwa hukumu anayoitoa mwanadamu, anayoitoa mtu.
Mnaelewa kwamba kuna labda kuna dai au kuna shekhe akisema msihudhurie darasa ya mtu fulani, nyinyi msisikilize maneno yake, mazingatio hayako hapo.
Ibra ya kumkagua mtu ni ma yaqulu wa ma yasduru anhu wa ma yuallimu. Ibra ya kumjua man huwa salafi. As-salafi yuhkam bima yaqul.
Yeye anajua wale hawamuelewi pale.
Yale maneno yayazungumzao yale ni maneno yanazungumzwa kwa kipimo gani? Ni maneno gani anayoyazungumza? Ni afaali zipi anazozifanya? Wama hiya aqidatu anayosomesha? Na ni taalimu ipi ambayo yuallim? Sasa muhtawa wa haya anayoyasomesha na anayoyazungumza ndio miiyar, ndio kipimo cha kujua nani unayemsikiliza nani umsikilize, si kwa kuambiwa. Sababu yanayosemwa mengi yanasemwa kwa ajili ya haya tuliyoyataja. Kuna maneno yanasemwa kwa ajili ya hasad, kuna maneno yanayosemwa kwa ajili ya bughdha na hiqdi na uqad katika mioyo, katika nafsi, na hawa za nafsi zinafanya kazi.
Akaendelea kisha akasema ndio maana jana
Ndio maana jana tulitaja kwamba unapofahamu pale ulipo na uhakika kwamba hapa ndipo mimi niliposoma na napata ilmu ya Qur'an, ilmu ya hadith ala fahmi salaf salih, ma huwa almani', kitu gani ambacho kinakuzuia na kutosoma min hadha al-insan.
Jawabu likawa linaendelea, akasema tena
Amma tazkiya alladhi yuzakki hiya aqwalu, yale maneno ayasemayo yule anayesomesha, ile ndiyo tazkia yake. Ile ilmu anayosomesha ndiyo tazkia yake. Vitabu anavyovisomesha ndiyo tazkia yake. Sasa tunapoona kwamba anasomesha ilmu isiyokuwa sahihi, unajua kwamba hapa huyu jamaa hayuko katika mfumo wa sawa.
Zingatieni maneno.
Lakini tazkiyatu fi almartaba alula huwa ma yasduru anhu min alaqwal wa min alaf'al, walaysa kalam fulan wa fulan ambaye rubama hao Ambao wewe unawasubiri wakupe tazkia, pengine hata hawajafika kama katika marhala na mustawa huyo unayemzungumza. Ikawapelekea katika malumbano haya ambayo tumeyataja bisabab au biakhar. Na mna sababu nyingi, mna sababu nyingi ikhwani. Tumetaja leo baadhi tu, lakini ni nyingi mno hizi asbab.
Anaendelea kusema
Kwa hivyo ashahid min dhalik ikhwani ni almuslim yastafid min kulli ma yumkin alistifadati minhu.
Almuslim yastafidu min kulli ma yumkinu alistifadatu minhu, sema hivyo ma.
Bal Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tungekuwa na wakati pia leo tungewasikiliza kilipu yake nyingine inayozungumzia masala haya.
Haya, semaje? Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi'u, sawa, nisikilize darasa ya fulani?
Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafi', nisikilize darsa ya fulan au ya fulan au ya fulan. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala
Ya tafsiri hivyo, yani anasema au fulani au fulani, nisikilize darasa ya fulani. Sheikh Ibn Uthaymeen nisikilize darasa ya fulani au fulani au fulani. Unaona anapojinyonga nyonga mwenyewe.
Anasema khudh al-ilm wal-hikma wal-faida min kulli ma man yasluh al-akhdh minhu.
Mnaelewa? Huyo ndio Dr. Islam. Sawa? Kwa ule ujanja ujanja wake unaotumia pale, ni wachache wanaomuelewa pale. Kwenye hicho Kiswahili anachokizungumza si rahisi kumuelewa. Lakini wewe unatakiwa uzingatie kauli yake aliposema kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa, je, hal antafi'u, afa katafsiri nisikilize darasa ya fulani au fulani au fulani. Kisha Ibn Uthaymeen akasema chukua elimu, hikma na faida kutoka kwa kila anayefaa kuchukua kutoka kwake. Naelewa zote katika masala ya jidal tumeamrishwa sisi, hata tunapojadiliana wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, Manasara, tumeambiwa wajadilhum billati hiya ahsan. Katika masala ya jidal, watu wanapokuwa wanayajadili na kuyanakish masaili ya kiilmu, katika njia za msingi sana ni kupajua mahali pa mzozo, na mazungumzo yatakiwa ya hariri nukta ya mzozo. Tahriru mahali nizaa ni jambo kubwa sana. Kinyume cha hivyo, mnaweza kuvutana mkawa hamjui nyinyi wenyewe kwanza mabishania nini, mwanyang'anyia nini. Pengine hilo unalosema wewe ndilo unalosema mwenzako, mmepishana tu namna ya kusema, lakini ndio hilo hilo moja tu, na pengine ikatofautiana kwa namna fulani, lakini mkaafikiana kwa namna fulani. Sasa kuharir na kufanya tahriri ya mahali nizaa ni jambo la msingi sana. Mimi najua kwamba Daktari Islam anajua kwamba mawqif ya as-salaf kuhusu suala la kuwasikiliza na kusoma na kukaa katika vikao vya watu wa bid'a na ahwa, najua kwamba yeye anajua kwamba wanawazuoni wa ahli sunna wal jamaa na wanawazuoni wa salaf hawalikubali swala hili, lakini pia najua kwamba anajua kwamba kuna utofauti baina ya kusoma na kukaa na watu wa bid'a na kuchukua kutoka kwao ni tofauti na suala la kuikubali haki, ni vitu viwili tofauti. Lakini yeye ametaka kuvipa vitu vyote viwili hukumu moja, na ndipo pale alipodai kwamba eti Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen aliulizwa kwamba je, nisikilize darasa ya mtu fulani na mtu fulani? Sheikh akasema Chukua faida kutoka kwa mtu yeyote, kila anayefaa. Na muulizaji anataka kujua hukumu ya hawa watu wanaowazuia watu wasiwasikilize baadhi ya mashekhe, mahali ambapo alitakiwa afanye tafsiri, alete upambanuzi wa maneno. Hawa watu wanaozuiliwa wasisikilizwe ni kina nani? Kama wakiwa ni hawa na hawa basi ni sawa, hilo halifai, na hawa hawafai kusikilizwa kweli. Kuyafunga maneno na kuyafanya katika ujumla wake kisha kuyapa hukumu moja, hilo ni kosa. Sasa kuzungumzia suala la mtu kusikiliza kwamba amsikilize shekhe fulani au asimsikilize, kisha ukayafanya maneno ya Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Muhammad bin Salih al-Uthaymeen alipozungumzia kisa cha Abu Huraira na shaitani kuwa ndiyo hoja na dalili ya kufaa kumsikiliza huyo fulani, sio sawa. Kule kuzungumzia suala la kukubali haki na huku tuzungumzia suala la kusikiliza mtu fulani, vitu vile tofauti. Sisi tukubaliana kwamba utakapoisikia haki mahali popote imekujia kwamba watu wasema kadha, makafiri wasema hivi, wasema vile juu ya jambo fulani, wakaukubali Uislamu, wakautia nguvu Uislamu kwa maneno yao hayo, ikawa ni kama vile ilivyo katika Uislamu, walichokizungumza ni haki, wakakataza ya haramu, wakaamrisha mema na maadili mema ni ya haki. Sisi tunakubali, lakini ndio tukae kwao kwa sababu kuna pasta amekuja atazungumza, tumsikilize, alafu yale ya haki tuyachukue, ya batili tuyaache, tukamsikilize. Sasa muulizaji aulize masala ya kusikiliza, hauzungumzi masala ya kukubali haki na kutokuikubali. Sasa ukiufungua mlango kwamba almuslim yastafidu min kulli ma yumkinu listifadat minhu, haya ni maneno yake. Hapa hakutaka kuweka wazi kwamba hiyo ma yumkinu listifadat minhu maana yake nini. Muislamu atakiwa apate faida kutoka kwa kila ambacho kinawezekana kukipata faida, kwa sababu ni ma. Akikusudia man kwamba kila ambaye inawezekana kupata faida kutoka kwake mtu, man, ma ni kitu. Anasema hapa ma nimekusudia man, sawa. Kwa hiyo itafaa kupata faida kutoka kwa kila ambaye inawezekana kupata faida kutoka kwake, si ndio alivyosema hivi? Almuslim yastafidu min kulli man. Wewe amesema ma yumkinu listifadatu minhu, sawa. Maana yake nini? Ndio yao masala ya qabulu alhaqi, ndio haya masala ya kusikiza darasa ya mtu fulani. Wajua pale alikusudia, nimekusudia pale mimi mtu salafi. Kwa nini useme tu, uweke wazi, shida iko wapi? Lakini anataka kuwaridhisha wale watu kwa kuyafungua maneno na kuyazungumza kwa utata. Ukija ukimshika huko ataruka huko, ukimshika huko ataruka huko. Kwa nini usichukue mufassal katika mujmal? Hii ni njia waliopita watu wasiofaa. Lakini katika suala la tatu nataka kumwambia kwamba hakuna haja ya kulalamika kwamba maneno yako yamekatwa, kwa sababu uliyozungumza katika muhadhara ni mambo mengine. Maswali ulipojibu umejibu kitu kingine. Suala la kuikubali haki na suala la mtu kusikiliza au kukatazwa kusikiliza watu fulani na watu fulani, suala hili limeulizwa katika upande wa maswali na wala hukuligusa katika muhadhara. Na ulipoulizwa katika maswali yako ukalikusanywa hilo na jingine ambalo linafungamana na huo muhadhara wako, ukalipa hukumu moja, na hali ya kuwa hukumu zake ni
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو.